Lakini nafasi yake itachukuliwa na Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe. Wakati huo Mheshimiwa Taska Restituta Mbogo pamoja na Mheshimiwa Ali Juma Makoa wanajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipatia nafasi. Mwenyezi Mungu akubariki. Kwanza kabisa nianze kupongeza serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Dr. Samia Hassan Suluhu kwa kuendelea kuweka jitihada kubwa katika wizara hii ili iendelee kutuongezea mapato. Lakini pili, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa mambo yote ambayo ameyafanya kwenye wizara alikotoka huko, kuhakikisha mpaka Yanga wamefikia hiyo hatua ambayo wamefikia. Tunaamini pia ni jitihada zako zilionekana huko. Mheshimiwa Waziri, yupo msanii mmoja alishawahi kuimba huko nyuma kwamba hiki ni kisiki cha mpingo, wenye shoka wameshindwa, unakuja na panga unajisumbua. Sasa tunaamini kwamba wewe umekuja kwenye wizara kwenye kisiki cha mpingo, wewe uje na msumeno ili uweze kutoa hicho kisiki cha migogoro. Nitaomba tu kuchangia katika maeneo ya mawili. Moja ni ushauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wangu kwanza niombe wizara hii kwa kushirikiana na wizara nyingine zile ambazo zinaunda ile kamati ya mawaziri 8 kwamba tuangalie hata nchi zingine ambazo zimeendelea, mfano South Africa wamespecialize kwenye mambo kadhaa. Kwa mfano ukienda Durban ni sehemu inahusika na viwanda tu, ukienda Johannesburg ni sehemu ambayo inahusika na biashara. Na sisi tuangalie kwamba yako baadhi ya maeneo ambayo tutenge maeneo iwe ni special kwa ajili ya wafugaji wetu, ili pia mifugo isiingie hifadhini, lakini pia mifugo isiwaingilie wakulima. Mfano, iko mikoa hapa inajulikana kabisa kwamba ni mikoa ambayo inategemewa na nchi kwa ajili ya kuzalisha chakula. Mfano Songea, Iringa, Njombe, Songwe, Mbeya, Katavi na Rukwa, lakini hata mkoa wa Morogoro. Sasa pia mikoa hii ambapo inaendelea kugubikwa na wafugaji, pia tunashindwa hata kuitambua mifugo yetu, tuwaweke sehemu moja ili ile adhma ya Mheshimiwa Ulega ya kutaka kuwapandia majani sehemu moja itakuwa ni rahisi kuitambua mifugo hii na tuweze kuwahudumia vizuri, lakini itawasaidia sana watu wa maliasili mifugo hii isiendelee kuingia hifadhini. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina maombi hapa kutoka kwa wananchi wa jimbo la Momba, na kwa ridhaa yako Mwenyekiti, naomba mhudumu apite aweze kumpelekea Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, sisi watu wa jimbo la Momba miaka 1974 kipindi kile cha Sogea cha Mwalimu Nyerere, wazazi wetu kutoka huko vijijini, nikimaanisha babu zetu, waliambiwa watoke kwenye vijiji vya mbali wakae sehemu za karibu ili huduma za kijamii ziweze kuwapata kwa pamoja, kukiwa kuna lengo zuri, na wakaachia mapoli yao ya kutosha ili wakae kwenye vijiji kwa pamoja waweze kupata huduma za kijamii kwa pamoja. Kwa hiyo wazazi hao, babu zetu hao, waliamua kuachia hayo maeneo kwa nia njema kwa serikali, na maeneo yao yakawa ni maeneo ya hifadhi. Sasa kipindi hicho cha miaka 1974 watu hao walikuwa wanakadiriwa kuwa chini ya watu 20,000. Sasa hivi tunavyoongea kwenye sensa ambayo imefanyika mwaka jana, wananchi wa jimbo la Momba tuko zaidi ya wananchi 270,000. Sasa tumeongezeka katika vijiji hivyo 72, kuna maeneo machache tu wanaomba wapate kipande kidogo cha ardhi, Mheshimiwa Waziri, ili waendelee kuendesha shughuli zao za kilimo, kwa sababu sisi shughuli yetu kubwa ni kilimo, na tunaomba kwa moyo wa unyenyekevu na uadilifu mkubwa. Kwenye kitongoji cha Kanyala ambacho kijiji chake ni Tontela kwenye kata ya Chilulumo, kwenye kitongoji cha Mbalo kwenye kijiji cha Mlomba kata ya Chitete, kwenye kitongoji cha Moravian kijiji cha Itumbula kata ya Ivuna, kwenye kitongoji cha Mbao na Chiula kwenye kijiji cha Ntungwa na Mkomba ambapo kata yake ni Mkomba. Wananchi hawa wote wamezungukwa na hifadhi. Wananchi hawa wote wamezaliana, hawana mahali pa kwenda. Ni kweli tunatambua kwamba nia ya serikali ni njema, nia ya serikali ni nzuri, kwamba ni lazima tutunze maeneo yetu ili vizazi na vizazi vije kurithi. Sasa kama msipotaka kutupa hata kipande kidogo cha ardhi, hao babu zetu ambao waliamua kuyaachia maeneo haya wakaamua kusacrifice kwa ajili ya sisi kizazi chetu, tusipopewa sisi tutaenda wapi? Wananchi hao wasipokumbukwa ili wapate kipande kidogo, na hawaombi ekari 1,000, hawaombi ekari 500, wanaomba ekari chache tu ili waweze kuendelea kuendesha shughuli zao. Mtakapoendelea kutuacha hatuna mahali pa kwenda, sisi tutageuka kuwa watumwa ndani ya ardhi yetu wenyewe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi tunavyoongea, miaka 30 iliyopita bunge lilikuwa kule Msekwa, ndiko wabunge walikuwa wanakaa. Lakini baada ya mahitaji kuongezeka, sasa hivi tuko mahali hapa, maana yake kulionekana kuna uhitaji wa kuongezewa bunge ili kuwe na uwakilishi. Kwa hiyo sisi mkituweka kwenye kundi la kutufunga kwamba tunatunza kwa ajili ya vizazi vijazo, maanake mnakihukumu kizazi cha sasa kwa ajili ya kizazi kinachokuja. Sasa hao wananchi ambao babu zao waliamua kutunza kwa ajili ya wajukuu zao, baba zetu wamevumilia. Sasa tumezaliwa kizazi kama hiki cha kwangu, vijana hawana mahali pa kulima, vijana hawana mahali wanaweza wakajenga. Kwa dhati ya moyo wangu nikuombe sana sana Mheshimiwa Waziri, na ikikupendeza nikuombe sana, tunaomba uje ufanye ziara kwenye jimbo la Momba kwa masikio yako, ili angalau uweze kusikia namna ambavyo wananchi hawa wanaendelea kuomba. Tunakuomba sana, tunakuomba mno na kwa unyenyekevu mkubwa, kama ambavyo wananchi wa maeneo mengine wamefurahishwa, wananchi wa Mara ambavyo Mheshimiwa Rais aliwaona akawakumbuka, akaona iko haja ya kurekebisha tena mipaka ya uhifadhi. Hata sisi tunaomba mipaka ya uhifadhi ije irekebishwe ili wananchi hawa kwa moyo wa unyenyekevu waweze kupata sehemu ya kuendesha shughuli zao. Mimi ninakuomba sana na narudia tena kuomba sana, kama bajeti hii itapita, sisi hatukupata tena eneo la kulima, hata yale ambayo tulikuwa tumeendelea kuahidi wananchi kwamba watapata afadhali, tutaonekana ni waongo. Baada ya kusema hayo, ninaunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.